Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Huwezi ukataka kuleta maendeleo kwa kisingizio cha kusambaratisha mfumo wa vyama vingi. Hii tunafahamu mfumo wa vyama vingi umejengwa kwa shida, watu wameumia, watu wameteswa, watu wamefungwa. Na wakati tunaingiza mfumo wa vyama vingi, ni wachache walisema tunataka mfumo wa vyama vingi, lakini wengi wakasema tunataka mfumo wa chama kimoja. Lakini wale wengi, Mwalimu Nyerere alisema hapana, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kulinda hujuma zinazofanywa na serikali ya CCM dhidi ya viongozi wetu, dhidi ya chama chetu, ndiyo inapaswa tuwe frontline kuhakikisha kwamba chama kinalindwa, viongozi wetu wanalindwa, na inahitajika mwenyekiti wa vijana ambaye atakuwa mstari wa mbele kuunganisha vijana. Lazima tufahamu kwamba mitandao ya kijamii inapaswa ibaki kama nyongeza ya mapambano na kutuunganisha, lakini lazima tutoke huko tuje katika mapambano ya uhalisia, mapambano ya on the ground, mapambano ya face to face. Mitandao ya kijamii ibaki kama sehemu ya kutuunganishia, ibaki kama sehemu ya ziada, lakini lazima tuhame huko. Na ndio maana ukiangalia viongozi wa chama cha CCM na serikali washaona hamna kitu kinachoenda kufanyika, kwa sababu watu wataongea kwenye vyombo vya habari, kwenye media wanasema hao ndio hivyo hivyo, lakini inabidi tuhame huko, tusiache, tusidharau role ya social media, tuendelee kuheshimu na tuendelee kutumia mitandao ya kijamii, lakini lazima tutengeneze platform ya namna kwamba jambo na maslahi ya kutetea maslahi yetu binafsi tunadai on the ground pale ambapo hakuna alternative. Hivyo basi tunahitaji mwenyekiti wa ngome ya vijana ambaye ataleta ari, umoja, ushipavu, uimara, ujasiri kwa vijana wa chama, huku akituunganisha pamoja vijana na kuimarisha upendo na mshikamano baina yetu, na sio ndani ya chama tu, hadi nje ya chama. Kwa hiyo tunahitaji kijana wa namna hiyo, kijana ambaye au mwenyekiti wa vijana ambaye ataona kuna umuhimu wa kuunganisha nguvu, sio ndani tu ya chama chetu, hata nje ya chama chetu, kuunganisha vijana, kwa sababu lazima tujue CCM au serikali ya CCM ikitupa mishale yake, haitupi mishale tu kwa chama cha ACT Wazalendo, inatupa mishale kwa NCCR, inatupa mishale kwa Chadema, kwa hiyo inatupa mishale kwa wapinzani kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tupate mwenyekiti wa vijana ambaye atakuwa na atawiwa kuunganisha nguvu ndani ya chama chetu, vijana wa chama chetu, pia vijana kutoka vyama vingine, ili tuwe pamoja, ili tuweze kustahimili mishale tunaopigwa kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hii itatusaidia sana kuimarisha demokrasia, kuimarisha maslahi ya vijana, kupigania maendeleo ya nchi yetu na kuzidisha uzalendo wa hali ya juu katika taifa letu. Wakati utakapofika, kama nitafanikiwa kuteuliwa kuwa mgombea, nitaeleza kwa undani namna nilivyojipanga. Leo sijaeleza kwamba nimejipanga kufanya kitu gani au nimejipanga mipango yangu mimi kuimarisha ngome hii, ni mipango ya namna gani. Leo nimeeleza kwa ufupi sana ili watu wapate picture kwamba nimechukua fomu, lakini kwa ufupi mwenyekiti wa namna gani kutokana na mazingira yetu tunapaswa tupate mwenyekiti wa namna gani. Hivyo kwa kuzingatia hoja hizo na kuwapima wenzangu wote waliochukua fomu na wanaoendelea kuchukua fomu, nina imani kuwa mkutano mkuu wa ngome ya vijana wa chama utapata fursa muafaka wa kuchagua mwenyekiti wa ngome ya vijana anayefaa. Kwa hiyo mimi nimetoa picha kwamba katika kipindi hiki tunachopitia katika serikali ya awamu ya tano tunahitaji mwenyekiti wa vijana wa namna gani. Hayo ni maoni yangu, Na ukimuuliza mwingine anaweza akatoa maoni yake, ukimuuliza mgombea mwingine anaweza akatoa maoni yake. Sasa kazi ya kuteua wagombea waliochukua fomu ili kwenda kutoa sera zao huko mbele ni kazi ya mkutano mkuu wa ngome ya vijana na kamati za uchaguzi. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema juu ya hayo. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa ujio wenu. Mungu awabariki sana. Tutaendelea kushirikiana pale ambapo mchakato huu utakuwa unaendelea, tutaendelea kupeana taarifa. Kwa ufupi, nilichokuwa nataka kueleza ni ujio wangu wa kuchukua fomu, na nashukuru viongozi wangu wamenikabidhi leo, naenda kuijaza na sitakawia kuirudisha, na mchakato mwingine itaendelea. Mungu awabariki sana. Nashukuru. Nianze na swali la kakaangu Marwa. Anasema kumekuwa na contradiction sana kwamba vijana wa chama huku hawakubaliani huku na huku, hawasimami katika agenda ya kitaifa. Tuelewe kitu kimoja sana, lazima tukifahamu kwamba ninaweza nikatumia kauli ya kwamba vijana wengi ambao wapo katika Chama cha Mapinduzi, nitumie kauli hiyo, ambao wapo katika Chama cha Mapinduzi wanacheza ngoma, wanatamka mziki ama nyimbo za viongozi wa chama na viongozi wa serikali na sio maslahi yao binafsi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kama vijana tungekuwa pamoja, vijana tungekuwa na agenda moja. Nimezungumza swala la ajira. Swala la ajira ni agenda ambayo inapaswa iunganishe vijana kuwa kitu kimoja. Lakini hili swala la ajira limewagawa vijana katika sehemu mbili. Kijana aliyoko katika Chama cha Mapinduzi, kuanzia kijana wa Chama cha Mapinduzi hadi mwenyekiti wa UVCCM Kheri James, hawezi kusimama mbele ya umma akazungumza changamoto ya ajira Tanzania. Wanahisi changamoto ya ajira ni jambo ambalo ni mkwamo uliosababishwa na viongozi wa chama chao. Changamoto ya ajira ni mkwamo uliosababishwa na sera mbovu ya serikali ya chama chao. Kwa hiyo wanahisi wakizungumzia changamoto ya ajira ambayo ni agenda ya kitaifa, wataonekana wanakosoa serikali yao na chama chao. Kwa hiyo wenyewe wanajitenga. Kwa hiyo swala hili linabakia kwa upande mmoja, linabakia kwa vijana ambao wanataka mabadiliko, vijana ambao wapo tayari kusimamia agenda ya vijana, ambao wengi ni vijana ambao wengi ni wanaharakati, wengi ni vijana wa upinzani, ambao hawa wanabakia kuongea. Sasa swala lao la agenda kusimamia linapaswa kuwa swala la umoja wa vyama vyote bila kujali itikadi. Lakini hawa huku wa chama cha huku kuzungumzia ajira kwao ni dhambi, ni sawa na kukosoa chama chao. Kwa hiyo inabaki ni agenda ya sehemu moja. Sasa hawa wanaendelea kusema na kupigania ajira, kupigania demokrasia, kupigania nini, wanapuuzwa. Na ndio maana Kakangu Marwa amesema kwamba kuna kama mtengano, kwamba hawa wanapigania huku, hawa wanapigania huku, hawa wanapigania huku, hawa wanapigania huku. Kuna watu wanaopigania maslahi ya kweli ambao wanapuuzwa, ni hawa wanaharakati, vijana wa vyama pinzani. Lakini hawa ambao hawako CCM huku wanalinda maslahi yao, hawazungumzii agenda ya kitaifa, kwa sababu kuzungumza agenda ya kitaifa ni sawa na kuikosoa serikali yao. Kwa hiyo kuna mkwamo namna hii, lakini tunaenda pamoja. Hawa vijana ambao hata wako ndani ya CCM tutawaeleza na tutawaambia, wataelewa, mimi nafahamu, na kuna wengine baadhi wameanza kuelewa, kwa sababu ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ukisoma ilani ya CCM imezungumza swala la ajira karibuni vifungu 14. Lakini ukizungumza, sijawahi kumsikia mwenyekiti wa vijana anazungumzia kuhusu ajira. Sasa lazima ujiulize kwamba tunaye mwenyekiti wa namna gani? Tupo kwenye chama cha namna gani? Kwa naamini kupitia hili vijana watajiongeza na kuja kuunga mapambano ya vijana wenzao katika upande mwingine. Swala la pili amezungumza kwamba nilikuwa mwanaharakati sijui nani sana nimehamia. Labda niseme kitu kimoja. Mwanaharakati ni nani? Activist. Mwanaharakati ni mtu yoyote ambaye yupo tayari kushinikiza na kusimama kwa mabadiliko na maendeleo. Yaani wewe unaposimama kupressurize maendeleo na mabadiliko kadhaa ya kijamii, ya kisiasa, wewe in term unaitwa mwanaharakati. Kwa ujumla activist. Sasa unaweza kuwa mwanaharakati nje ya chama cha kisiasa, Lakini pia unaweza kuwa mwanaharakati ndani ya chama. Yaani wangi ambao wapo ndani ya vyama vya siasa pia ni wanaharakati wa chama. Kwa hiyo unaniuliza swali kwamba katika hichi kipindi kuna changamoto nyingi na mimi nimepitia changamoto nyingi, kwa nini nimeamua, kwa nini sijaogopa, kwa nini sijakimbia? Labda niseme katika kipindi ambacho vijana wanapaswa wajitokeze kupambania nchi yetu, ni hichi kipindi na sio kipindi chochote. Na sio kipindi chochote, kwa sababu mimi nakuja kugombea wenyekiti kwa sababu naona kuna kitu ambacho natakiwa nichangie kitatuliwe. Nimezungumza hapa, nimezungumza kuna misingi ya kidemokrasia imekiukwa. Nimezungumza hapa. Demokrasia imekiukwa. Hakuna ajira kwa vijana. Nani atawasemea hawa vijana kama sisi sote tunakimbia? Kama sisi sote tutaogopa? Lazima tufahamu kwamba heshima na uzalendo ni kupigania misingi ya chama chako. Kwa hiyo mimi nafarijika na ninafurahi sana kuwa na hiyo heshima ya kizalendo kwa kupigania misingi ya chama changu. Huwezi ukataka kuleta maendeleo katika taifa kwa kukanyaga na kufikinya misingi ya kidemokrasia. Haiwezekani. Hakuna. Kama ingekuwa kwamba kukanyaga misingi ya kidemokrasia ndio kuleta maendeleo, basi nchi za Afrika zingekuwa Washington, zingekuwa New York. Kwa sababu nchi za Afrika nyingi ndio zimepita katika mkwamo wa kukanyaga na kudharau misingi ya kidemokrasia. Lakini zimefika wapi? Zimefika wapi? Hakuna, bado vile vile zinachechemea. Kwa hiyo lazima tulinde misingi ya kidemokrasia. Lazima tulinde misingi yetu tulioasisiwa katika katiba ya 5. Lazima tuilinde misingi. Na hata ukisoma katiba ya chama cha CCM, ukisoma katiba yetu ya chama, ukisoma katiba yetu ya jamhuri, kuna misingi ambayo inatakiwa tuilinde. Lakini CCM wanakiuka katiba zao, wanakiuka ilani yao. Kwa hiyo nani wa kuwaambia? Ni sisi. Nani wa kuelimisha vijana walioko ndani ya chama cha CCM ambao wenyewe wanapelekwa tu putaputa bila kujua wanaenda wapi? Ni sisi vijana. Nani wa kuleta vuguvugu la mabadiliko katika nchi? Ni sisi vijana. Nani wa kuleta vuguvugu la mabadiliko na maslahi ya vijana? Ni sisi vijana. Nani wa kuwasemea maslahi ya vijana nchini, wa kuwasemea bodaboda, wa kuwasemea wafanyabiashara, wa kuwasemea wasiokuwa na ajira? Ni sisi vijana. Kwa hiyo naona asipokuja hapa kwa sababu kuna mkwamo, labda kuna changamoto hizi, labda kuna changamoto ambazo tumeziona, sidhani kama ni jambo tutakuwa tunafanyia vijana jambo jema. Alafu pia unapokuja katika mapambano unakuwa tayari ushajua kwamba anything can happen. If dying everyone will die. Kama kufa kila mtu atakufa. At least mimi naweza nikafa, lakini kuna mtu atasema Nondo bana aliwahi kunisemea kuhusu ajira yule. Rather than wewe unayekufa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye hauna kitu. Na haya mambo tunayopigania ni mambo ambayo ndio yameandikwa kwenye vitabu vya Mungu kwamba tunapaswa tupiganie maslahi ya watu na sio kupigania maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo nipo hapa sio kwa sababu sina hofu ya kuogopa, kwa sababu kutetea maslahi ya vijana ni zaidi kuliko kuwa na hofu yangu binafsi ya kuogopa labda kudhurika labda nini. Mimi nimepitia changamoto nyingi, kilichobakia labda ni kufa tu, na kufa Mungu ndiye anaweza kaamua, sio mtu kupanga. Nashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.